Shirika la LEAT na RUSUDEO wameonyesha mafanikio makubwa katika utoaji wa elimu juu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, huku wakifadhiliwa na shirika la kimaendeleo la Kimarekani USAID. Hivyo elimu imezidi kutolewa ikiwa ni pamoja na kuwezesha vikundi mbalimbali vya wajasiriamali ndani ya mkoa wa Rukwa.
Kikundi cha Tunaweza Group na Furaha Group tumetengeneza mradi, tumelima kilimo cha umwagiliaji, tumelima mahindi ekari 1.5, tumelima maharage ekari 1.5. Mahindi tulikusanyana wanakikundi tukaenda kuandaa shamba na kupanda mahindi. Maharage pia tulikusanyana, lakini kuna hela tulichukua mfuko kwenye kikundi tukalipa ng'ombe zikatulimia, tumemwaga maharage, tunategemea hayo maharage kuyavuna mwezi wa 10, mahindi tunategemea kuyavuna mwezi wa 11.
Kikundi chetu kilipata mafunzo kutoka mradi wa usimamizi wa maliasili unaosimamiwa na kufadhiliwa na shirika la maendeleo la Kimarekani la USAID, tukitekeleza na wasimamizi wake wa LEAT na RUSUDEO. Baada ya kutupatia hayo mafunzo, walituelekeza namna bora ya ukopaji na kukopeshana. Kwa hiyo kikundi chetu kilikuwa kinatoa mkopo wa riba nafuu ambao ni 10%. Baada ya hapo niliamua kuchukua mkopo kwenye kikundi chetu nikanunua skrini. Baada ya kununua skrini nikawa napata wateja, wateja wenyewe wakawa wanaingia hasa mechi nzuri ambazo zilikuwa na mvuto za Simba na Yanga. Mechi za Simba na Yanga zikawa zinaingiza sana kipato kizuri. Baada ya kupata kipato kizuri, maana yake niliweza kurudisha ule mkopo kwenye kikundi chetu. Baada ya kupata pesa huwa inanisaidia sana kwa matumizi mbalimbali ya hasa ya kujikimu kwenye kifamilia yangu. Huwa naweza kununua madaftari kwa ajili ya wanafunzi, kununua biki, watoto wanaenda vizuri shuleni, nguo na nini na hasa na matumizi ya nyumbani kwenye masuala ya mboga mboga na nini. Vijana wengi baada ya kuwa tunakaa pamoja tunaangalia mpira, wamepunguza ule uharibifu wa mazingira.
Aidha, afisa mawasiliano anayefanya kazi na timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT, Bi Edina Tibaijuka amesema kuwa elimu itatolewa kwa wilaya mbili zinazopatikana ndani ya mkoa wa Rukwa, ambayo ni wilaya ya Sumbawanga na wilaya ya Nkasi, huku elimu ikilenga kufikia vijiji 15 vinavyoishi jirani na safu ya milima ya Liamba Mfipa pamoja na kutunza rasilimali zinazopatikana katika milima hiyo.
LEAT inatekeleza mradi wa usimamizi endelevu katika usimamizi wa maliasili mkoa wa Rukwa katika wilaya mbili ya Nkasi na Sumbawanga, na tunafikia vijiji 15 vinavyoambaa katika safu za milima ya Liamba la Mfipa, na lengo ni kutunza rasilimali au maliasili zinazozunguka katika safu za milima hiyo. Na tangu tumeanza mradi huu kwa ufadhili wa shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID, tumeweza kufanya shughuli mbalimbali. Kwanza tumeweza kutoa mafunzo kwa halmashauri za wilaya, lakini pia kwa maafisa watendaji wa kata, na tukashuka kwenye halmashauri ya kijiji na kamati zake. Na mafunzo ambao walikuwa wakipewa ni kuhusiana na masuala ya usimamizi wa maliasili, sheria, kanuni na miongozo ya namna ya kusimamia rasilimali hizo. Lakini pia kikubwa ambacho tunawaambia watu wa maeneo haya ni kutunza rasilimali za misitu, vyanzo vya maji, lakini pia na wanyamapori ambao wanapatikana katika maliasili hizi. Sasa unapomwambia mwananchi atunze maliasili, lazima pia uweke miongozo inayomuongoza, kwa mfano sheria ndogo. Kwa hiyo pia tunahamasisha kutunga sheria ndogo. Na pia ambacho tumekifikiria kwamba lazima tuwape njia mbadala ambayo itawasaidia wao kubadilisha mitazamo yao, kwamba waachane na masuala ya uharibifu, basi wajikite kwenye shughuli zingine. Kwa hiyo kuna vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ambavyo tumevifikia na kuwajengea uwezo, lakini pia tumewasaidia baadhi ya vijiji, kwa mfano Mpete na Mtapenda na Nkwilo, kuwawezesha kutengeneza majiko banifu ambayo kwa kiasi kikubwa hayatumii kuni nyingi, lakini pia wakazi wa huko hususan wamama wamekuwa wakielezea kwamba wanapata athari kubwa ya moshi ambayo inawapelekea wao kupata matatizo ya kuugua macho, vifua na mafua. Kwa hiyo majiko haya yamejengwa kimahususi kwa ajili ya kudhibiti huo moshi, lakini pia kutumia kuni chache na kuweza kupunguza kasi kubwa.